Ntabale bana kijiji, ntabale, ntabale bene Lugongo.
E bana, kutana na Mr. Ntabale, Ntabale, Ntabale. Ndo mimi hapo. Ukisikia Ntabale, Ntabale bana kijiji, ujue ndo mimi ndani ya mjengo. Nimeanza kukuletea hiyo clip ndugu zanguni, lakini katika harakati za kufukunyua bana, ogopa mapenzi, kama hayajakukuta basi yanakuja. Mtaalamu mmoja alisema the basic enemy in your life is love, yani adui mkubwa katika maisha ya mwanadamu ni mapenzi. Bana, huyo dada ni moja kati ya wadada ambao walisomeshwa na mwamba mmoja hivi huko nchini Nigeria. Picha linaanza, dada alisomeshwa kuanzia form 1 mpaka form 4, akatoka pale akaenda advance kwa maana ya 5 na 6, lakini mwamba hakuishia hapo, akaenda mbali mpaka chuo kikuu. Majawabu yalianza kuja pale ambapo tayari ameanza kupata degree ya kwanza. Huyo dada akaanza kuona mwamba si lolote si chochote. Sasa kabla bana mimi sijaendelea, hebu tutazame kwanza hiyo video mwanzo mpaka mwisho. Tutakuwa tumeiangalia vizuri kwa umakini bila kupepesa macho, ndugu zanguni. Inasikitisha kweli kweli, inahuzunisha na inaumiza sana kwa kuitazama, lakini pia ukisema uambiwe historia yake. Mwamba bana aliamua kwenda kudeti na rafiki yake kipenzi ambaye alikuwa akimshindikiza wakati akimpelekea zawadi zawadi mbalimbali huko kwenye masomo yake. Na mwamba alipoambiwa akasema, mimi siwezi nikaolewa na wewe kwa sababu mimi sikupendi, na mapenzi yanaenda pale ambapo yanahitaji kabisa. Ndugu zangu wapenzi na watazamaji. Nini sasa kilichotokea? Mwamba alichukia sana baada ya kumsikia amevikana pete ya uchumba, na dada ilikuwa ni kawaida yake kila asubuhi anapiga jogging barabarani kwa maana ya kumaintain figure, kutengeneza afya yake ya mwili. Ebane, mshikaji bana akamlia doria kweli kweli. Siku moja dada ametoka nyumbani, yuko barabarani anapiga jogging kama kawaida yake. Mshikaji aliwasha gari yake akampelekea moto kweli kweli, kama unavyoona na ulivyoona kwenye hiyo movie alivyompelekea gari. Yaani alimpiga, lakini hakuishia hapo. Inasikitisha sana. Baadaye akarudi reverse akamalizia kabisa kabisa, alafu mshikaji akajipeleka kituoni. Sheria bana ni ngumu sana mwana. Mshikaji nasadikika alipelekwa gerezani, akaa gerezani, kesi ikasomwa na jaji, baadaye akaamua wivu wa mapenzi. Mshikaji bana alifungwa kifungo cha gereza miaka 5 na faini milioni 12. Huwezi ukaamini mshikaji wangu, jamaa alitoka gerezani, lakini tayari yule dada alikuwa ameshakufa. Wewe dada yangu unayenisikiliza, unayenitazama sasa hivi kwenye ukurasa wangu huu wa Facebook, ukitaka stori zaidi nenda YouTube, andika LusebaTV. Kuna stori tata sana inayohusiana na huyu dada, lakini umejifunza nini? Hebu tuache usaliti ndugu zangu, tuache usaliti. Usaliti sio kitu kizuri kwa namna moja ama nyingine. Chao, na wapenda sana. Usisahau kusubscribe kwenye channel yangu ya YouTube. Usisahau kusubscribe kwenye channel yangu ya YouTube, lakini pia enda Instagram, TikTok, Facebook, ukumbuke kunifollow na kulike na kushare kwa watu wengine ili waweze kusikiliza hii story ilivyonoga. Chao, ninawakubali sana na nawapenda sana. Mr. Ntabale Ntabale, salute sana wajomba.